Umma Wetu TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala man ursila liyakuna rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin qaidi al-umma wa qaidi al-ghurr al-muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah Jalla Jalalu, Bwana wa viumbe vyote, ndiye mwenye kutupa maisha, kutuazima pumzi, nguvu, kuturahisishia maisha na kutupa afya. Na wale ambao wana matatizo katika maisha na afya, Allah tunamwomba tabaraka wa taala awajalie afya njema, awajalie riziki ya halali, wastiriki duniani na akhera. Allahumma amin. Leo darasa letu la 8, karibuni tena wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, tunaendelea na njia za maendeleo. Na leo kwa ajili mwanadamu aendelee katika maisha yake yote ya imani, maisha ya jamii, familia, maisha ya umma wote kwa jumla, lazima kuna hatua fulani fulani. Na mwanadamu hazaliwi leo na kukua leo leo, anakwenda anachukua miaka mpaka anafikia kuwa mtu mzima, mpaka anazeheka na kadhalika. Na vile vile katika maisha ya mtu anakwendaga na hatua baada ya hatua. Na mtu haishi peke yake katika mazingira. Kila mara tunasema hauishi peke yako, unaishi na watu wadogo, wakubwa, au wadogo kwako, wakubwa kuliko wewe. Na Mwenyezi Mungu anapitishia hekima au anapitishia ufumbuzi katika kila mtu. Hata wanyama wanaweza kukufundisha wewe. Kwa leo tunagusia nini? Tunataka tuangalie wewe ukitaka kuendelea katika maisha yako yote ya biashara, ya masomo, ya maisha na watu, ya familia na kadhalika, chukua haya yaliyo fanyiwa utafiti, tena yaliyokuwa ni ya hakika. Kwanza kabisa ni kujifunza kusikia. Kujifunza kusikia. Watu wengi hawajui kusikia. Na naanza kusikia, sianzi kusema. Kwa sababu afadhali uwe msikivu sana, msikilizaji wa sana. Unasikiliza mtu anakwenda wapi katika maneno yake au watu. Unajifunza kuchuja maneno yao kabla ya wewe kusema. Hasa hasa ukiwa uko bosi au bwana mkubwa popote pale au bi mkubwa, jifunze kwanza kusikia vizuri. Kuna familia nyingi, kuna mataifa mengi, watu wa mataifa fulani wengi hawatofautishi kusikia na kuchuja yale walioyasikia. Na ndio maana katika lugha ya Kiarabu utakuta aya nyingi zinatumikisha tamko samia, isma au istamaa, istami'. Haya matamko mawili, la kwanza ni samia. Samia alisikia, isma sikia au sikiliza. Hapa waweza kusikia bila kujipa shida ya kutaka kujua undani wa maneno wa yule anayekuhadithia habari zake, anakupa historia zake. Lakini istami' ni kusikiliza kwa utulivu wa moyo na akili na kiwiliwili chako kitulie, ili ujumbe ufike vizuri moyoni mwako, uhifadhike vizuri na uweze kuufanyia kazi. Kwa hiyo tunakwenda tunasema, na mwanadamu mwenzio akiwa ni muhimu kwako, huwaga tunaona katika mikutano ya wabosi na watumishi wao, au maraia na mapresidenti wao, au viongozi wao kubwa, wanaweza wakaleta fujo. Akiingia tu yule kiongozi wanatulia, au akisimama kusema wanatulia, kwa sababu wanataka kumsikiliza kwa makini, kwa sababu maneno yake yana faida nao. Kwa hiyo usimdharau mtoto mkubwa, kijana, mzee anapokupa habari zake, awe ni maskini, wewe ni tajiri, au ni raia wako yule anayekwambia wewe ni kiongozi wake. Hapa pana haja kabisa ya watu kujifunza kusikiliza. Huenda ukapata kheri, huenda ukapata neema, huenda ukafanikiwa katika mazungumzo, katika naswaha za yule ambaye hujawahi kumpa heshima, labda si mtu wa kukutisha wewe sana. Halafu jifunze sasa kusema. Hapo ndio pana tatizo. Kuna watu wanadhani matamko yakichangwa na sauti akasema. Kuna wakati unapiga fujo tu, unaleta kelele. Hebu tizama pale ulipo na wale ulionao, wanastahili kusikia nini? Wewe uwaambie nini? Uwaambie vipi? Wakati gani mzuri wa kuambia? Hivi ndivyo mtu akiwa anataka kuendelea, akiwa anataka kupata mafanikio, anakuwa na tabia hii. Mfano, unaweza kuingia kiwandani kwako au idarani kwako, mtumishi anakuambia, bosi, samahani nisikilize, na neno kidogo la kuambia. Sio sasa sina wakati mimi niko busy si nini. Hapana, hebu msikilize. Huenda amegundua mambo yanachelewesha shughuli zako au shughuli zenu nyote, kwa sababu naye anaishi mle ndani, anapata hapo kazi na anapata maisha hapo. Huenda mkafanikiwa au kuna hatari ya kuharibikiwa kwenye mambo fulani. Kwa hiyo tusidharau kusema vizuri na tusidharau tabia kusikiliza sana. Kwa hiyo ukiwa utataka kusema, sema 20 kwa 100 au 25, hebu sikiliza 75. Hivyo ndivyo inafaa kwa mtu ambaye amekaa vizuri. Alafu kila mara utakaposikiliza, sikiliza yale yanayotaka yatakayokusaidia. Sio usikilize kila habari. Kuna habari zitakuletea chuki, fujo katika mwili wako. Sikiliza habari za uzuri. Imamu wetu, mwalimu wetu, shekhe wetu Ibn Baz alikuwa mufti wa Saudi Arabia, Mungu Allah mrehemu, alikuwa akiwa ameketi na vijana wageni, anawasikiliza mazungumzo yao. Wakianza kuzungumza utumbo, salad, ushoti, kuna mtu anataka kuleta usheitani pale, anamwita kijana wake mmoja, ya fulani, leta kitabu, fungua kitabu, tusomee kitabu. Maana hatuna wakati wa kumsikiliza huyu, atatutia magonjwa. Fulani kakusema, fulani kanisema, fulani kamsema, fulani kafanya, fulani kaenda, fulani karudi. Haya ni mazungumzo ya maradhi kutoka kwa mgonjwa kuwapelekea watu waliokuwa wametulia, pengine katika mazungumzo yao mazuri, kuwapelekea magonjwa. Na shetani anapenda kuvuruga sana vikao. Mkitaka kuzungumza qala Allahu Taala, Mungu anasema kidogo, unasikia mtu mmoja shetani anamtumikisha au wawili, bana, huu si wakati wa aya wa dini na hadithi. Tayari huyo anataka mazungumzo machafu. Msimpe mazungumzo mazuri masafi, mfukuzeni, kama ni kwake ondokeni, bila hivyo mtaugua. Kwa hiyo mkisema, zungumzeni yaliyokuwa mazima yenye maana. Ukweli, zungumza ukweli. Na watu wapenda kusikia uongo. Niliona na hakuona, najua na hajui, nimesikia na hakusikia. Shetani binadamu huyu.
Anakuja kweli na maneno, huyu usimsikilize kwa sababu atakutia magonjwa. Hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakataza watu kuambia, ya Rasulullah, fulani alikuwa anakusemea fulani, alikusemea, akamwambia msiji mkaniletea mimi pia ni mwanadamu, habari za hao ambazo zitaniletea mimi kuwachukia, na hao ni maswahaba wangu. Kwa hiyo bakieni na hizo habari za maradhi ya nyoyo na akili na tabia huko huko, hapana kuyatembeza. Leo watu wamepata matatizo ya kaseti za maovu, mazungumzo ya maovu katika simu zao, wanatembea na kaseti na mavideo na maaudio za maovu. Yaani watu wamependa maovu mpaka wanatembea nayo. Watu wamesema vibaya, wamesema hovyo, wamefanya hovyo. Futa! Unataka nini magonjwa ya kukutia shida katika maisha yako? Alafu baadaye watu wakiumwa maradhi wasiyoyajua, oh, hatujui tunaumwa nini. Kumbe zile habari wewe unazisikiliza zinakwenda moyoni, zinakwenda katika ubongo, zinazunguka katika mwili wako. Shetani hakuachi na wanadamu mashetani hawakuachi. Unaumwa, hulali usingizi vizuri, utaota ndoto chafu, utakuwa mtu mbovu. Kwa hiyo kabla hujafa jiwahi. Kwa hiyo Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fuad kullun ulaika kana anhu mas'ula. Usiwi unashughulikia habari usizozijua. Usiwi unataka ulazimishe usikike, useme usiyoyajua. Utaharibikiwa sana, watu watakuchukia na shughuli zako zitaharibika, hutoendelea. Usiseme habari za watu zisizokuhusu, utapoteza muda sana na muda haurudi, utachelewa kuendelea. Tafuta habari njema zizagaze, tafuta watu wema, ishi nao, zunguka nao, lakini hapana uovu. Allah anasema, ewe mwanadamu msikilizaji, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi masahaba, kila mmoja mmoja, wala takfu, la takfu, la takfu, usio nashughulikia yale usio ma laisa laka bihi ilmun, usiyoyajua. Na ukitaka ufanyiwe kazi zako vile unataka, sio vile ujuzi utaalamu unataka, basi jua umefilisika. Siku moja katika safari zangu nilikutana na injinia mmoja, namuomba habari zake, elimu za namna ya kujenga, wanajenga vipi, ili nipate kujua, kusikia tu yani. Nikamwambia, sasa wewe unapokuwa unaijiwa na bosi anataka umjengee kiwanda, anakuomba umjengee anavyotaka yeye, na wewe mfanyakazi tu unataka hela. Je, utamruhusu utaalamu wako uwe pembeni hata kama plani yake ni mbovu? Akasema hapana, injinia mzuri, mjengaji mzuri, mtaalamu mzuri, hata akiwa ni fundi cherehani au yeyote yule, kama makanika au nani, huwa hakubali kuambiwa na mtu asiyejua utaalamu. Kwa hiyo yeye kanipa kazi nimjengee. Kwa hiyo kuna mzee mmoja akamtaja akasema alitaka kujenga kiwanda. Nikamwambia plani ya kiwanda hicho ni hivi ni hivi ni hivi. Akasema hapana, nataka hivi hivi vile. Yule fundi akamwambia, kwa kuwa wewe ndo unalazimisha unataka hivyo na ufundi haukubali, sitaki siku moja upate hasara alafu watu watakuza nani alikujengea. Wakinijua hawatoniletea tena soko, mimi sitorudi kupata kazi tena. Kwa hiyo hapa ndipo pana siri za watu shujaa, watu wazima hawakubali habari wasizozijua au kutenda matendo wasiyojua. Kwa hiyo tulia sana wakati unaposikiliza, Ikiwa unaweza kuwa na kalamu na karatasi, andika yaliyo muhimu. Pia jitahidi kugundua katika kusikiliza kwako undani, anakwenda wapi, anakusudia nini. Sio ingilie kulia toke kushoto yaende, hautopata faida ya maneno. Kwa neno ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Hata Allah mwenyewe anatuambia Jalla Jalalu kwamba akiamua jambo kuliumba, analiambia liwe na linakuwa, kun fayakun, kuwa na linakuwa. Kauli. Kwa hiyo kauli inajenga au inabomoa. Kauli inakuwa na raha na starehe au inaleta matatizo. Na wewe unapoongea, ongea machache, kwa sababu mkutanoni hapo na nini, kuna watu wasioelewa sana, kuna watu wana haraka, kuna watu wachovu wa nini, yani watu wanatofautiana. Hebu wape mazungumzo machache mazuri. Mpaka Mwarabu mwenye hekima akasema, khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno machache mazuri ni yale machache yanayofahamika, pana mengi yanayosahaulika. Basi namba mbili, ukiwa wewe ndio bwana mkubwa au bi mkubwa, shuka, jishushe. Usishuki sana wakakukanyaga wakakudharau, lakini shuka ukaribiane nao, wale wafanyakazi wako au yeyote yule ambaye anakutegemea. Inaitwa tawadhu, kujishusha. Man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah, atakayejishusha kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili kashindwa, sio kwa ajili ya kunyanyaswa. Shuka kwa ajili uweze kuelewana na wengine. Pale utafanikiwa, utajua siri nyingi sana katika kazi zako na utafanikiwa. Halafu tatu, ukiwa unashirikiana na watu wengi, wawili, watatu, nani mashirika, fanya tahadhari sana. Ukiwa unaweza kuwajaribu kabla haujaanza nao kazi, hebu fanya. Kwa sababu nini? Kwa sababu kuna watu wanaonyesha tabia njema, kuna watu wanaleta habari nzuri tamu, lakini nyoyo zao zimeficha maovu, uharibifu, na wewe hutojua. Kwa sababu sisi tuna hukumu nje ya mambo, sio ndani. Yale tusiyoyajua, hatukuyaona, hatukuyasikia, hatuyahukumu, sio yetu, hayo ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wenye kupenda hizo tabia huwa ni hasara mwisho wa maisha yao duniani na akhera. Kwa hiyo wewe bosi, shuka kidogo. Hata wakiwa wanafanya shughuli unaweza ukasaidia, na wewe saidia kidogo, kuona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika vita mbalimbali au wapi Madina nini, anasaidiana na masahaba wake, wala hawakumdharau kwa sababu kashuka kusaidiana nao, bali waliona raha sana, yani heshima kubwa sana, kiongozi wao ameshuka kama wao, lakini adabu inabaki pale pale, heshima inabaki pale pale. Hiyo ni namba tatu. Na hii namba tatu inahitaji kukumbuka aya moja Mtume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa Mtume Daudi amepata mashtaka ya mtu mmoja na mwenzake wameshirikiana, huyu akachukua vingi, anamnyang'anya, anataka kumnyang'anya mnyama wake au change na yeye atapeleka, akamwambia mbona mambo kama hayo ni dhulma. Ikawa Allah akamwambia Mtume Daudi, na yeye akazungumza, anawaambia wale watu, wa inna kathiran min alkhulatai la yabghi ba'dhum ila ba'din. Unaona? Allah akamwambia hakika baadhi ya watu wanaposhirikiana, mwe mnapeana majaribio kipesa, mpe pesa kidogo uone kama ataheshimu au hapana nyingi. Akiwa ni mharibifu atakwenda hovyo na pesa yako itakuwa imeliwa. Kwa hiyo ukitaka kushirikiana na watu, hakuna mtu anaweza kuendelea peke yake, hiyo haiwezekani. Kidole kimoja hakivunji chawa. Vile vile Allah ametumba na vidole 10, mikono miwili, tuweze kufahamu kwamba mtu ni watu, ila sio kila mtu.
Na kuna watu unafaa kuwaona haraka mapema, uwakimbize au uwakimbie, uwaepuke, bila hivyo watakutia hasara. Kuna watu hawapendagi maendeleo. Kwa hiyo wa inna kathira min al-khulata ila yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilum ma hum. Hakika wenye kuweka mitaji pamoja, kuchangia mashirika na nini, wengi huwa wanadhulumiana wao kwa wao, wanafanyiana ushenzi na ushoti na ubaya na fitna. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, waamilu salihati, na wakatenda mema, wa qalilum mahum, nao ni wachache. Siku moja tutazungumzia imani ni nini, waamilu salihati ni nini, kwa nini alladhina amanu waamilu, amanu waliamini, wanaamini, wana imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, imani ya kumwigiza na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na amilu salihati, unasikia ni wengi waliamini jambo fulani wakashirikiana kwa wingi, amilu, wakawa wengi katika kushirikiana kutenda salihati, kwa sababu amila salihan ni mtu mmoja aliamini, man amana wa amila salihan, kuna mwenyewe anaamini na anatenda mema, huyu ni mmoja peke yake, ni habari zake za sirini kwake, nyumbani kwake, na haziwahusu watu wengine. Lakini habari za maendeleo ya umma zinachukuliwa katika matamko ile amanu, waliamini, waamilu salihati, na huyu anatenda wema na yule katenda, wanashirikiana katika wema mmoja, wanaumaliza haraka na wanautimiza vizuri. Tuelewe maneno ya Mwenyezi Mungu yako na hekima kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni namba ya tatu. Namba ya nne, usiogopi kujaribu kile la kheri. Angalieni waganga kule hospitalini, madokta, matabibu. Angalieni wafanyabiashara wakubwa, angalieni wakulima, angalieni wafugaji. Kuna mahala wanafikia wanajaribu zaidi kidogo. Usiogopi kama ikiwa ni kheri, ikiwa ni halali. Wewe panga vizuri tu mipangilio yako, jitahidi kujua yale unapanga kwamba umeyapanga kiutaalamu, sio kiujanja ujanja, kifikira zako. Uliza wanaojua, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, sio katika dini peke yake, ulizeni wenye kujua hata katika maisha yenu ya kidunia, sio fatwa tu za dini, fiqh na nini, ha? Mambo yote ya kimaisha uliza. Ni hekima kubwa Allah ametupatia katika maisha yetu. Ukiuliza utajua tu, na ukiuliza hutojuta. Kwa hiyo uliza wale wataalamu, upange nao vizuri habari zako, wakusaidie kunyoosha yale usiyoyajua. Halafu omba dua, kisha ingia uwanjani, kisha mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Usidhulumu na usikubali kudhulumiwa. Hiyo ni hatua kubwa katika hatua za maendeleo. Na wengi wakidharau hapo husikia, ni yule jamaa bana, sijui nilimwamini akanifanyia hivi, akanifanyia, akanipiga shuti, akanifanyia hiana. Hayo inakuwa ni majuto, na majuto sio ni mjukuu. Allah anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa idha azamta ya Muhammad, fa idha azamta ya mu'min sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Ukishapanga mambo yako yote ukaamua sasa, ebu kumbuka kwamba hutojiweza mwenyewe, huna uwezo mwenyewe, wala wale watu jamaa zako hawana uwezo wote, ila kwa taufik, ila kwa kumtegemea Allah jalla jalalu. Namba 5 kwa siku ya leo, usimcheleweshi mtumishi kupata malipo yake. Nazungumza tena, usimcheleweshe mtumishi uliyemtumikisha wewe katika kutafutia, kukusaidia maendeleo yako, iwe ni dukani, shambani, popote pale, kazi zote zile utakazompa, usichelewe kumlipa. Tena mlipe vizuri.
Na wakati mwingine muongeze chochote katika siku ambazo za sikukuu, sio tu mshahara wake tu unatosha. Siku za sikukuu kuna mambo mengi. Wewe chunguza, utayaona mapenzi ya watumishi kwa bosi wao. Pale inakuwa mshahara wao ni kama 100,000, inakuja siku za laidi au siku za matatizo, anampa 10,000 bila kumdai, bila kukata katika mshahara wake. Ni siri kubwa sana. Mimi nishajaribu sana na watumishi wangu, huwa wananipenda, na wengine wakiwa si Waislamu wanasilimu kabisa kwa matumizi mazuri, maisha mazuri, maelewano mazuri, kusaidiana kuzuri na watumishi wako au wafanyakazi. Si watumwa, hata ikiwa ni mtumwa ni mwanadamu, lakini hakutaka kuwa mtumwa. Au wale tunasikia ni vijana au vijakazi si nini, hawakutaka kuwa na hali duni. Kwa hiyo ukitaka, nakupa siri kubwa hiyo. Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako ya nyumbani, kama ni watumishi wa nyumbani, wafanyakazi wa nyumbani au shughulini, popote pale, kuwa nao katika hiyo hali ya kwanza, wape mshahara unaoendana sawa sawa na maisha ya wakati huo. Sio wape 10,000 na wakati maisha yako kwenye 50,000, ataishi vipi? Atatumika kwa kuwa basi 10,000 ni kheri kuliko kukosa. 1 na 0 si sawa, lakini atakuwa mnyonge, na akiwa mnyonge kama wewe utakuwa haupo, ataangalia baadaye anatumika sawa na zile 10,000, au atakuharibia kazi kusudi uingie hasara. Kwa hiyo tuwe au kuweni makini sana katika kutumikisha watu. Pia usimcheleweshe mshahara wake, malipo yake, ujira wake. Hapo pana kazi kubwa. Na mimi napenda kuwazindua watu wa mawaidha wenzangu, mashehe wengi, maimamu wengi hawajali kutumia hadithi mbovu mbovu. Wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema wakati hakusema. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema na wakati hakusema. Kuna hadithi inatumiwa sana, mimi naisikia katika mawaidha mengi, kwa sababu watu wengi maskini na Mungu hawajui hadithi mbovu na hadithi sahihi. Kuna hadithi inasema u'tul ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu, eti mpe mtumishi mfanyakazi wako ujira wake kabla jasho lake halijakauka. Hakuna yeye, Mtume sasa hajasema hivyo. Sasa watu wengi mabosi au nini wanasikia kwa ile hadithi kama hiyo. Hakuna hadithi sahihi imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni hadithi al-Qudsi. Hiyo inachukua nafasi nzuri kuliko kutumia hadithi mbovu. Unapata madhambi na wewe unajua kama ni hadithi mbovu. Hata katika ile targhibu na tarhibu, kutia woga au kuvutisha watu wavutiwe, haifai. Kwa nini hadithi mbovu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema atakayenisemea uongo amejitayarisha nafasi yake motoni? Sasa wewe unatoa mawaidha ili watu wakusikie tu maneno yako matamu, lakini hadithi zako mbovu. Hebu sikiliza hadithi nzima, inachukua nafasi ya hadithi mbovu. Tena msirudi tena, mjitahidi kabisa watu wa mawaidha. Siku hizi wengi hawamwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hadithi imesahihishwa na Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, mpokezi ni Abu Hurairah, sahaba mashuhuri, Allah muiradhi. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala, alisema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, rahma na amani zimwendee. Qala Allah ta'ala, Allah anasema thalathatun, watu watatu, ana khasmuhum, watu watatu mimi ni mgomvi wao. Siku gani? Yaum alqiyama, siku ya kiyama, siku ya hisabu. Waman kuntu khasmahum, waman kuntu khasmahum khasamtuhu. Tena jueni nyinyi mabosi, nyinyi wenye pesa mnaotumikisha watu, nitakaye mgombeza mimi nikawa mgomvi wake, basi nitakuwa mgomvi wake kweli. Huyo ni Allah tabaraka wa taala, jalla jalalu, aljabbar, almutakabbir, alqawi, alaziz, mshindi anayewaweza wote katika mbingu na ardhi. Akasema Allah tabaraka wa taala, mtu wa kwanza, rajulun Utiya bi thumma ghadar. Hii kauli ya Allah inanikumbusha watu wengi wanakwenda kuomba misaada mashariki na magharibi kwa jina la Allah, kwa jina la msikiti, kwa jina la umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu na imani. Huo hatuna misikiti, tunaomba mtupe pesa tukajenga misikiti, na tuko na mayatima na hawana mayatima, na au wakiwa nao ni mayatima wa bandia bandia, wengine uongo. Nani wanakwenda kuomba, wanakinaisha watu na viapo, wallahi kweli sisi tuna mambo hayo, tuna shida nayo na nini. Wakishapewa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ghadar, wanarudi majumbani mwao, wanakula hela, hawazitumikishi kwa ajili ya yale walioyaomba na kwa kutumikisha jina la Allah au dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni mgomvi, ajitayarishe yaum al-qiyama kugombana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa pili, wa rajulun baa hurran fa akala thamana, mtu anamtumwa, astaghfirullah, mtu anamchukua mtu barabarani, anamfunga kamba, anamgeuza mtumwa na kwenda kumuuza sokoni, alafu anakula pesa za mtu huru, si mtumwa wake. Watu wengi zamani, miaka karne nyingi, walifanya mambo kama hayo. Ndio wale unasikia quta'u aturuq, walikuwa mabandi wakubwa wahuni, wanaenda njia panda, wanasubiri watu, wanawadaka hapo katika nchi za watumwa kule. Watumwa wengi hawakuwa watumwa, ilikuwa ni watu wameshikwa, watu wamefungwa kamba, wanapelekwa sokoni, wanauzwa. Huyu atakayemchukua mtu barabarani anakwenda katika shughuli zake, au porini au wapi analima au nini, akampeleka sokoni akamuuza, akimuuza tu akala pesa yake, huyu anasubiriwa yaum alqiyama na Allah subhanahu wa ta'ala. Vita taviweza? Watatu sasa, warajulun istaajara ajiran, mtu alimwajiri mtu, bosi au mtawala, mtu yeyote mwenye uwezo wa hali ya juu, kisha fastawfa minhu, yule mtumishi akatimiza kwa amana kabisa na uaminifu na uzuri kazi zote alizoombwa, majukumu yote aliyolazimishwa na yule bosi au yule bi mkubwa au bwana mkubwa. Walam yu'ti ajra, na hakumlipa au alimlipa vibaya tu, kwamba chukua kwanza 10 alafu zingine anamdhulumu, au chukua 50 zingine anamdhulumu. Ni kwamba ni kama hakulipa huyu. Kwa hiyo wewe ukitaka maendeleo, mlipe mtumishi wako, mwajiriwa wako vizuri. Atakuwa kila mara anafanya kazi kwa maendeleo ya bosi wake, atakupa maendeleo mazuri na wala hautopata hasara tena. Atakuwa mwaminifu wako, atakupenda, atakupendea kazi zako. Hizi ni siri za maendeleo. Hadi hapa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika kujifunza maendeleo kiimani zetu ziendelee, akili zetu, hekima zetu ziongezeke, ziendelee, tabia zetu nzuri ziendelee, na vile vile tujitahidi familia zetu ziendelee katika mambo ya kheri dunia na akhera. Na familia zetu zikishaendelea, tuendeleze familia zingine, jamii iendelee, na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uendelee. Hapo ndipo tutakuwa tumefanikiwa kwenye maendeleo hapa duniani na maendeleo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio ni pepo. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, tupe mema duniani na utupe mema akhera na utukinge na moto wa jahannam.